Ili kuhakikisha mamlaka za serikali za mitaa mkoani Simiyu zinafanya vizuri katika ukusanyaji wa mapato, mkuu wa wilaya Maswa Aswege Kaminyoge kwa niaba ya mkuu wa mkoa amekiomba Chuo cha Usimamizi wa Fedha IFM tawi la Simiyu kusaidia utoaji wa elimu ili kuongeza kiwango cha makusanyo ya mapato. Ametoa kauli hiyo kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Simiyu David Kafulila wakati wa hafla fupi ya utiaji wa saini ya makubaliano ya miaka 5 ya ushirikiano wa kiutendaji kati ya chuo hicho na serikali ya mkoa, ambapo ameelekeza wakurugenzi wote wa halmashauri za mkoa huu kuhakikisha wanatekeleza makubaliano hayo kwa vitendo.
Mamlaka zetu za serikali za mitaa katika mkoa wetu wa Simiyu kwa upande wa ukusanyaji wa mapato hatufanyi vizuri sana. Kwa tendo hili na kwa ujuzi mlio nao katika usimamizi wa fedha, ninaamini utatusaidia sana katika kuimarisha ukusanyaji wa mapato ili na sisi katika mkoa wetu wa Simiyu halmashauri zetu ziwe ni mojawapo ya halmashauri zinazokusanya mapato. Lakini pia mtatusaidia sana kutoa elimu na hamasa kwa wajasiriamali mbalimbali katika mkoa wetu ambao wanaibukia katika ufanyaji wa shughuli za ujasiriamali. Nitoe tu maelekezo kwa niaba ya mkuu wa mkoa kwamba makubaliano haya tunayoyafanya leo, kila mkurugenzi wa halmashauri na uongozi wake ahakikishe yanakwenda kutekelezwa. Yasiwe makubaliano ya makaratasi tu, vitendo vionekane ili tuweze kutimiza malengo ya hati hii ya makubaliano tunayoyafanya leo.
Kwa upande wake, mkuu wa usimamizi wa chuo cha fedha IFM Profesa Tadeo Sata amesema watatoa mafunzo ya muda mrefu na kufanya utafiti kulingana na makubaliano baina yao.
Naahidi kwamba tutatoa huduma zetu vizuri sana na kwa weledi na kwa matarajio ambayo mkoa umetuamini. Tunatakiwa kutoa mafunzo ya muda mrefu, tunatakiwa kufanya utafiti, lakini tunatakiwa pia kutoa huduma na ushauri kwa wateja wetu, sekta ya umma na sekta binafsi. Tutatuma timu ya wataalamu waje sasa waanze kukutana na wakurugenzi na wakuu wa taasisi au idara mbalimbali ili ziweze kuainisha wanahitaji msaada wa maeneo yapi. Baada ya hapo shughuli iweze kuanza.
Akizungumza kwa niaba ya wakurugenzi wa halmashauri zilizopo mkoani hapa, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Busega Veronica Sajore amesema kuwa watatoa ushirikiano kwa chuo hicho ili kiwasaidie katika masuala ya ukusanyaji wa mapato na usimamizi wa fedha.
Sisi kama wakurugenzi tuna ahidi ushirikiano wa hali ya juu kwenu. Tuna mengi ambayo tutashare nanyi, changamoto ambazo tunazipitia katika masuala mazima ya ukusanyaji wa mapato, kwa maana ya kuainisha vyanzo vya mapato vilivyopo na ambavyo tutategemea viwe vipya, na vile vile tuweze kupata mafunzo kuhusu namna bora ya ukusanyaji wa mapato na usimamizi wa matumizi ya fedha za halmashauri.
Naye katibu tawala mkoa wa Simiyu Priska Kayombo, baada ya kutia saini ya makubaliano, amesema mbali na kutoa mafunzo, chuo hicho kinapaswa kufanya utafiti, lengo likiwa kufikia vyanzo sambamba na kuibua vyanzo vipya vya mapato katika mkoa huu. Huku katibu tawala msaidizi wa mipango na uratibu mkoani hapa Donatus Wegina akihimiza chuo hicho kutoa ushauri wa namna nzuri ya ukusanyaji wa mapato kwa faida ya mkoa.
Kwa hiyo pale pindi mkoa utakapoonekana hatusongi mbele kiuchumi, nadhani mmetukuta kuna level ya uchumi, tutabadilishana mawazo. Mimi nikiwa kama mtendaji mkuu wa mkoa huu, kuna level ya uchumi tutawaeleza tupofika. Kwa makubaliano haya tunategemea na tuna shauku kubwa kututoa hapa tulipo kwenda mbele zaidi. Nitaomba mtusaidie sana kwenye masuala ya ukusanyaji wa mapato. Tafiti zenu mtusaidie kuchambua tunaweza hivi vyanzo vyetu vya mapato tufanyeje tuweze kuvipata vile ambavyo vitanyanyua mkoa wetu. Na
Tunajua kabisa sisi kama viongozi kwenye SGA tuna wajibu pia wa kuwasaidia wananchi wetu. Tuna wajasiriamali. Kwa rekodi za mkoa huu watu wengi wanafanya biashara kubwa, lakini wana elimu ya kusoma na kuandika darasa la 7 form 4 imeishia hapo. Na ukifuatilia ukienda kuangalia shughuli zake anazozifanya, yani hata kutunza tu zile rekodi za biashara yake hazipo. Tungetamani watu wetu waweze kutunza hata hizo rekodi.
Zinaweza zikawasaidia hata kwenye kulipa mapato, zinaweza kuwasaidia pia kutokupoteza mali ile ambayo tayari wanayo.
Nikiripoti kutoka wilayani Bariadi mkoani Simiyu, mimi ni Anita Balingilaki.